Thumma yajiu aqwamun, na katika lafdhi nyingine thumma yati qaumun, kisha watakuja watu baada ya kupita hii miaka 300 ya kwanza, watakuja watu yashhaduna wala yustashhadun. Akijua kuna kesi baina ya mtu na mtu, maana anajua pale pana michongo, anatokea. Yashhadun, wanatoka kwenda kutoa ushahidi, wala yustashhadun, wala hawajatakiwa kufanya hivyo. Anajua mimi nikienda pale tena, mwingine anapangwa, e basi, samahani bwana, na tatizo. Tatizo gani? Tatizo bwana, pale nyumbani kwangu kuna vijana wa kihuni wamefanya kadha kadha kadha. Sasa unasemaje? Mimi nataka bwana wewe uwe shahidi. Ndio, lakini mimi nimerudi jana na wewe jambo limetokea juzi. Haina shida, nauli kila kitu kipo. Unasema haina shida. Kweli anapewa darasa mtu anakuwa shahidi. Sasa hii anahitaji Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thumma yati aqwamun au thumma yajiu aqwamun au thumma yajiu qaumun. Hizi ni alfadhi zimetaadadi kwenye hadithi ya Imran. Watakuja watu kwa namna walivyokuwa hawajali majukumu, hawajali masulia, hawajali dhamana alizowapa Mwenyezi Mungu. Yashhadun, watakuwa tayari kutoa ushahidi dhidi ya mwingine, watakuwa tayari kutoa ushahidi kwa maslahi ya mtu mwingine, lakini ushahidi unatolewa wala yustashhaduna. Mtu anakwenda kutoa ushahidi, hajatakiwa kwenda kutoa ushahidi, lakini yuko tayari akatoe ushahidi. Haya ni madhahir ya asruna. Asruna tunaishi katika jahilia ya karne ya 20, na miongoni mwa mambo yake ya kuonekana ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaja, watakuja watu hizo enzi nyingine mbovu, ndo hizi zetu sisi, ila qiyami saa, yashhaduna wala yustashhadun, wanatoa ushahidi kuthibitisha jambo fulani dhidi ya mwingine, ni kwa maslahi ya kidunia tu, wala yustashhaduna, wala hawajatakiwa kufanya hivyo. Kwa wale wasomaji wataona mbona kuna hadithi nyingine Mtume sala salam amesema shahidi bora ni yule ambaye anatoa ushahidi haraka kabisa, wala hana goigoi. Sasa hapa tunaambiwa kumbe kujipelekesha ni dalili ya ubaya. Shahidi aliyosemwa vibaya ni yule ambaye anatoa ushahidi wala hajatakiwa kufanya hivyo. Yule kule aliyosifiwa ni yule ambaye imeonekana yeye ndio shahidi na kweli ameshuhudia, na kama atachelewa haki itapotea, akawa haraka anawasilisha ushahidi wake. Huyo amesifiwa kwa sababu hiyo, na huyu amelaumiwa kwa sababu hajatakiwa kufanya hivyo, na kwa kiwango kikubwa pengine wala haelewi chochote, ila kasomeshwa na huyu mtu anayemtaka awe shahidi yake, sema hivi, eleza hivi, tamka hivi, na ulio hapo na wanao mchana wa leo hicho hapo hicho ushahidi wa michongo.